Jijini Nairobi. Kwa mara ya pili wafuasi wa muungano wa upinzani CORD waliandamana hadi katika ofisi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kushinikiza makamishna waondolewe. Wakiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga, barabara ya Waiyaki Way kwa magari haikuwa inapitika.
Kwamba tunaendelea na kukaribia kukomboa taifa letu, na huu ni mwanzo wa mambo. Bado hatujafunga barabara, tutafunga barabara zote za Kenya kama Hassan aende nyumbani.
Ambayo haijui kwamba IEBC ya Bwana Hassan, na mimi nasema sio tu hata makamishna, kuna wale wakubwa hapo karibu karibu ambao wanawashauri makamishna hawa ambao wana uzoefu wa kuiba kura kwamba wao pia ni lazima waende nyumbani.
Miaka ile juzi wakaiba tena, tulienda kwa mahakama, wakaingia kwa mahakama, mahakama ikatuchukua ushahidi yetu yote wakatupilia mbali. Si mliona? Si mliona? Hata Bwana Mutunga mwenyewe sasa anajuta.
Licha ya juhudi zao, maafisa wa usalama waliokuwa wamepiga kambi kwenye lango la kuingia IEBC waliwazuia kuingia, hatua iliyozua kero kwa wafuasi hao waliojawa na ghadhabu. Hali ikawa miguu yao iwaokoe kwenye pilikapilika hizo za mwenye nguvu mpishe. Muungano wa CORD umeapa kutoruhusu tume ya IEBC iliyopo kwa sasa kuendesha uchaguzi mkuu ujao na kuapa kuendelea na maandamano hayo hadi watakapong'atuka ofisini. Hayo yamewadia wiki mbili baada ya maandamano yao ya kwanza kutibuliwa tena papa hapa na polisi. Lakini mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan ameshikilia kuwa hawataondoka ofisini kamwe. Ni maandamano yanayoonekana kutia doa imani ya Wakenya kwa IEBC na utendakazi wake, haswa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Je, IEBC itaendelea kustahimili maandamano hayo kwa muda upi? Vincent Oduor, QTV, Nairobi.